Unajua kwamba siku ile nilikojoa karibu mara tatu. Salma akawa kanyanyuka amemkalia yule mkaka. Kumbe yule mkaka alikuta ameshafungua zipu na ametoa mashine. Nikamsikia rafiki yangu Salma anafanya. Sasa unajua ile haina siri bwana, ilivyozidi. Acha apige kelele. Wewe. Hey. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba. Na leo katika mada yetu nitazungumza jinsi ya kufanya mapenzi kitandani ili umvuruge mwanaume wako asitoke nje ya ndoa yako au nje ya penzi lako. Hatua kwa hatua. Nitaanza na hatua ya kumwandaa mwanaume. Kuna hatua ya kumwandaa mwanaume. Maandalizi yapo ya aina nyingi katika kumwandaa mwanaume. Kitu cha kwanza utakachokifanya, kwanza utaanza kumnyonya. Hata kama alikuwa ana mudi ya mapenzi, hebu jifunze kumtafutia mudi aweze kufanya kitu kizuri, kwa sababu mimi naamini huwa kitu kizuri kinachofanywa na wanaume huwa kinaanzia kwa wanawake. Mwanamke utakapomwandaa vizuri mwanaume wako, umemkaribisha afanye tendo ambalo tamu, tendo ambalo zuri, hebu anza kumnyonya kwanza. Usijifanye kwamba mimi nasikia kinyana nini au sipendi, siwezi. Hakuna kitu ambacho mwanamke kinamshinda. Hebu anza kumnyonya kwanza mwanaume wako kabla ya yote. Mnyonye, mnyonye. Ukishamaliza kumnyonya, mnyonye pia lomas. Ukishamaliza kulana lomas na mume wako kama ni mwanaume wako, hebu mkalie ukiwa umevaa kijimtandio chako kilaini. Mkalie kwenye mapaja yake. Ukishamkalia, endelea kuongea naye mapenzi, stori za mapenzi. Baby, mimi napenda sana penzi lako. Anza kwanza kumsifia. Maneno fulani ya kumsifia mwanaume huwa yanaongeza hisia, asikwambie mtu. Ila baby, juzi juzi ulivyonifanya, ulinifanya vizuri. Mbona kunisifia? Ndio maana nimekusifia leo. Mbona siku ile hukusema? Siku ile nilijisahau, ila nilipenda. Sijawahi kuona toka umenioa hujawahi kunifanya hivyo. Mpaka nilijiuliza wewe katoa wapi ufundi? Nikaanza kuwa nina wasiwasi, pengine labda kaupata nje huko. Jamani, ulinifanya vizuri, nilienjoy. Hivi unajua kwamba siku ile nilikojoa karibu mara tatu? Ah, kweli? Mbona mimi sikuona? Hivi kuona kabisa nimekulowanisha mpaka kuna wakati uko unajifuta. Ah, mimi nilishasahau. Kwa kweli sasa baby, leo nataka unifanye kama ulivyonifanya juzi. Kwa kweli nilienjoy sana. Ulinipa penzi adimu, penzi fulani hivi amazing. Kwa hiyo ndio hivyo. Basi sawa, usijali, leo nitafanya zaidi ya hicho. Wanaume ukiwasifia wanajifanyaga wanacho zaidi ya hicho. Leo nitafanya zaidi ya hicho ambacho nilikifanya juzi. Nitajitahidi kweli. Basi hapo ndo ataanza anakushikashika, maana kitendo cha wewe kumpigisha hizo stori na kumsifia, tayari mzee yule ashasikia mashine imeamka. Kwa hiyo vile mashine ilivyoamka, sasa wewe endelea kuichezea kwa mkono wako na kuinyonya, endelea kumshikashika awe romantic zaidi, na utaona hiyo siku kitu atakachokifanya ni kitakuwa kizuri zaidi ya hiyo siku uliyomsifia. Wanaume huwa wanapenda kusifiwa kama watoto. Wanaume wanapenda kupetiwa petiwa. Wanaume wanapenda kuwekwa kimapenzi mapenzi anytime. Mwanaume anapenda sana mapenzi. Kwa hiyo usikae kubweteka, mwandae. Ukishamaliza hapo mpe staili za kichokozi. Staili za kichokozi nadhani nilizifundisha. Staili fulani hivi hazitumiagi ujuzi mwingi. Unaweza ukakaa hivi alafu watu mkafanya mapenzi. Nikupe story moja. Kuna safari moja tulitokaga mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu anaitwa Salma. Salma alikuwa na bibi wake, mimi niko mwenyewe tu. Akasema dadi, naomba tutoke twende kwa bibi yangu. Kuna bibi yake Tabata pale. Tuondoke. Nikajua tunaenda mimi na yeye, kumbe tunaenda watatu, mimi, yeye pamoja na huyo bibi wake. Tukaondoka. Tulipofika Tabata tukapokelewa vizuri, alikuwa anaenda kwa bibi yake.
Bibi yake huyo msichana ambaye anaitwa Salma, huyo rafiki yangu. Tulivyofika pale tukapikiwa chakula tukala. Kumbuka ilikuwa mida ya saa moja moja hivi kwenda saa mbili mbili. Basi tukawa tumekaa kwenye sofa kama hivi. Basi huyu Salma naye ni shoga yangu kipenzi sana. Anazijua staili zote za kichokozi. Ziko staili nyingi sana za kichokozi. Basi sasa tulivyofika Tabata, yeye akawa kakaa hapa, mimi nimekaa hapa na mwanaume wake kapangana na Salma huku. Kwa hiyo Salma yuko kati, huku mwanzo yuko mwanaume, mwishoni mimi niko mimi. Basi tulivyofika pale, kumbe wenzangu, unajua watu wanapokaa wapenzi, kuna zile ishara, mara umevinyana mkono, mara hivi, mara utamwekea kijimkono, mara hivi, yani kuna zile vichokozi chokozi fulani unaweza kuona unamfanyia kwa sababu ushamzoea bibi wako. Kiukweli asikwambie mtu, mapenzi raha sana, hususan mkiwa mnapendana. Mara umemtekenya hivi, umemgusa. Basi nakwambia tulivyofika pale, kumbe wenzangu washatamaniana. Basi tumekaa mpaka saa tatu tatu kitu kama inaenda saa 4. Umeme ukawa umekatika. Sasa baada ya kukatika umeme sasa, kumbuka yule alikuwa bibi, afu umri wake kidogo umemwenda. Bibi akasema, la, mimi nataka nilale, anamwambia mjukuu wake, mimi nataka nilale, sijui mdogo wako yuko wapi. Palikuwa kuna mdogo wake ambaye ni mdogo dogo tu. Akasema atakuwa yupo nje, ngoja nitamwangalia. Akasema sasa mimi nataka nijipumzishe kidogo nilale. Tukamwambia bibi, wewe pumzika, haina shida. Basi tukawa tumekaa pale, mimi niko busy na smartphone yangu nachezea chezea. Salma akawa kanyenyuka amemkalia yule mkaka. Kumbe yule mkaka alikuta ameshafungua zipu na ametoa mashine pale pale kwenye kizipu, na ile ni giza, unakuwa huoni. Alivyomkalia, kumbe wenyewe ashaongea kiishara. Yaani bwana, watu wanaopendana wako wanaishi kiishara sana. Ameshaongea naye kiishara pale. Baada ya hapo amemkalia Salma. Hasa Salma nguo aliyokuwa amevaa ndio iliyosababisha ndio hicho kikatokea. Basi kumbe Salma alikuwa amevaa dira lake tu mwenyewe vizuri, lakini ndani palikuwa pana chupi tu na hilo dira. Kumbuka chupi una uwezo hata wa kuiegesha upande hivi. Yaani chupi ni rahisi kama umevaa tu dira na chupi, simple sana. Kwa hiyo akawa pale. Sasa mimi nilikuwa sina hili na hili, kwa mara ya kwanza kabisa nachezea tu simu yangu. Sasa unajua kile kitu kinapozidi kukolea kuna hali ya tofauti. Nikamsikia rafiki yangu Salma anafanya nikajua labda amemtekenya humu au kuna sehemu ambayo amemshika labda haieleweki na nini. Unajua tu sikutaka kufuatilia. Unajua ukijishughulisha sana na mapenzi ya wenzio waweza kujikuta na wewe unapatwa na hisia alafu wewe huna wa kukusaidia kuzitoa hizo hisia. Kwa hiyo huwa sipendi kujishughulisha shughulisha. Nikiona watu wawili wamekaa wanapendana, mara wameshikana, wametekenyana, nikaenda wafuatilia, huwa nafanya shughuli zangu. Basi nikaendelea kuwa na chati na chati na chati na chati. Wakaendelea kumbe pale wanafanya polepole, staili za kichokozi. Unajua mtu akishakukalia kama hivi, pap, na wewe umekaa una ile na amemshika amekumbatia hivi. Kumbe Salma kaisha bidua lile nini dela lake, kalibidua. Na sometimes ukibidua lile dela kama una chupi, na chupi kubiduka ni rahisi. Alafu hata usipoibidua chupi, hata ukifanya kwa juujuu si laini ile hivyo hivyo. Yaani unaweza ukajikuta unafanyaje? Unafanya kitu kinaeleweka kabisa. Hivyo hivyo kichokozi, hiyo mimi ndo naita kichokozi. Kwa hiyo mwenyewe kajilalia zake, kakaa zake. Basi nikaona sasa, unajua ile haina siri bwana ilivyozidi, acha apige kelele. Wewe hey, umeme nikamwambia wewe Salma. Mimi nikawa nimegundua hilo, nikajifanya kufungua na muita kama yule mdogo wake na zugazuga, na matokeo yake kamaliza, bibi sisi tunaondoka zetu, tunaondoka. Nikafika nje nikamwambia Salma, ulikuwa unafanya mapenzi na shemeji. Mwenzangu, kimfaacho mtu chake, nilijisikia vibaya. Nikaona nikae nimpe mume wangu. Nikasema ila mmenitamanisha. Yaani mnajua kabisa mimi hapa nimekaa tu niko mwenyewe na simu, alafu nyinyi mnafanya yenu hapo. Lakini shemeji nilivyojaribu kumtania, shemeji akasema hamna kabisa, hamna hicho kitu. Hamna hicho kitu bwana shemeji, hofu yako tu, huyu mchokozi tu hawezi kukubali. Ila yule Salma akaniambia sio, afu nimeenjoy tamu kinoma. Kwa hiyo ndivyo ninavyokufundisha kwamba staili za kichokozi mara nyingi zinakuanga zina utamu na utamu wake huwa haukati kwa haraka, yani unapenda uendelee. Alafu sasa unakuta sehemu kama hiyo unayofanya unakuta ya hatari hatari. Sehemu kama hizo za kichokozi sometimes mnaweza kuwa hata mnasindikizana kijichochoro kidogo tu, mnaamua ngoja huku na huku hamna Tayari mnakumbatiana, kumbe hapa hapa anakuwekea mashine. Jamani, hizo ndo staili za kichokozi, usingoje mpaka nijiandae. Mwanamke mwingine, hii ghafla ghafla ghafla, si ndo inavyokuaga mambo matamu, mambo mazuri mpaka ujipange leo. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nitaishia hapo jamani kwa leo. Tuendelee kipindi kingine tena kufuatiliana, tutafutane mitandao yote. Una idea nzuri ya kushare share nami, nitafute Love D TZ.